HARMONIZE kwa sasa yupo kwenye masikio ya wadau wa muziki wa Bongo Flava ni kutokana na album ambayo ipo sokoni kwa sasa, album yake ya High Schools, ambapo kumekuwepo na mitazamo mbalimbali kuhusu project hii. Unajua ni kawaida pia wengine kuponda na kusifia kazi inapoachiwa kwa mara ya kwanza, sababu watu wengine huwa wanapokea kitu emotional, ila siku zote truth na time, ukweli na muda huwa unathibitisha ubora wa kila kitu kwenye maisha. Binafsi bado naendelea kufanya review ya album hii, na kwa ujazo wake ni vigumu sana kutoa conclusion ya moja kwa moja au ya mara kwa mara moja, lakini binafsi nimejifunza mambo yafuatayo ambayo yamekuwa ni weak point kwenye album ya HARMONIZE ama Jeshi Konde Boy. Kwanza ni uwepo wa tracks nyingi, almost track 20 ambazo kwa nature ya uvivu wa fans wa East Africa inafanya wapoteze focus katika kubainisha ubora wa contents zilizopo kwenye album ya Jeshi kwa maana ya HARMONIZE. Kulikuwa na uwezekano wa kuwekwa mawe 13 ya moto tu, na bado nadhani ingeweza kukimbiza zaidi sokoni tofauti na namna nyingine yoyote ambayo ingepaswa kuwa. Matumizi ya Kiingereza kwa wingi inaweza ikafanya watu pengine kuanza kuzielewa tracks zilizomo ndani ya album ya High Schools polepole sana, though hii inaweza ikawa na faida kwa upande mwingine kwenye fan base ya nje ya mipaka ya Tanzania, na inawezekana pia HARMONIZE akawa amelenga pia katika msingi huo kutokana tu na namna ambavyo yeye alikuwa anajaribu kuweza kupambana katika mazingira ya album yake ya High Schools. Weak kwa maana ya udhaifu wa tatu ambao unapatikana kwenye album ya High School ya HARMONIZE ni model ya utambulisho, aina ya utambulisho wa album husika. Binafsi naona kama imeachiwa kiholela sana, yani imeachiwa kienyeji. Sidhani kama kulikuwa na uhakika huo au haraka huo, ukizingatia kwamba album ni jambo kubwa na ingependeza kama ingefanyika event fulani hivi na kwa uwepo HARMONIZE mwenyewe ili kuweza kuiachia album na kuweza kwenda mbele zaidi, kuliwinyi soko la muziki wa Bongo Flava na hata international wise ambazo yeye HARMONIZE ameonekana kuweza kuzipambania sana katika siku za hivi karibuni. Udhaifu wa nne ni wakati HARMONIZE nadhani wa kumove on kuhusu DIAMOND Platnumz, no matter walifanyana nini huko nyuma, ila still DIAMOND Platnumz ni mkubwa kuzidi HARMONIZE kwake na ndiyo aliyemtoa kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. He is a good father to him, na kuna diss tracks unaona kabisa humu ndani ambaye ameimbiwa ni nani, yani DIAMOND Platnumz. No, binafsi nadhani HARMONIZE ni muda sasa wa kuweza kuachana na diss track na mazingira yote ambayo yameweza kuyafanya kumhusisha DIAMOND Platnumz. No, huwa hatuendi hivyo. It is for the best. Na ni rasmi unaweza ukasema kama HARMONIZE ameanza kuishi mazingira haya, na leo HARMONIZE rasmi amemunfollow star wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND Platnumz, aliyekuwa bosi wake DIAMOND Platnumz, ila DIAMOND Platnumz bado hajamu-unfollow yeye. Kuna anayeweza kutupa sababu za nini kama unfollow, lakini inawezekana ndio tuseme kwamba HARMONIZE ameamua kumove on kutokana na baadhi ya point of views ambazo zimeonekana kuhusishwa kwa baadhi ya watu baada ya kuachia album yake ambayo moja kati ya wimbo unaopatikana kwenye album hiyo amemtaja kwenye diss track DIAMOND Platnumz kama sehemu ya kuendelea kutengeneza mazungumzo makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ama ndio kusema kwamba HARMONIZE alikuwa anaumia sana akikutana na picha na posti za DIAMOND Platnumz au ni nini? Binafsi huwa nachekaga sometimes mimi huwa nikijaribu kutizama kwa mfano hizi move ambazo zinaonekana kuwepo za diss tracks na mazingira, licha ya kuwa tunaamini inawezekana HARMONIZE anafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwin target ya soko, lakini ukienda kwenye proper things, proper ethics za kukua kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, nadhani ni muda muafaka wa HARMONIZE kumove on na kuacha kumwachia pressure au hii pressure iache kwa mashabiki, badala yake si iwe inakaa yeye, kwa sababu watu wengine wanapigia mstari na kusema kwamba inaonekana inamkera hivi hii mood, na ndio maana mwamba anakuwa anatengeneza some diss tracks kwenye Instagram huko.
na mwisho wa siku anaingia studio na kuweza kuitengeneza. So hiyo ni moja kati ya udhaifu ambao nimeuona pia kwenye album ya High Schools, ambapo nadhani ni wakati sahihi kwa Harmonize kumove on kuhusu Diamond Platnumz. No matter, haijalishi waliwahi kufanyana nini huko nyuma, ni muda mzuri wa kuweza kumove on for the better, for the best better ya yeye kuja kukua zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Udhaifu wa tano ni mpangilio, track listing. Sidhani kama Sorry ilipaswa kuanza hapa. Harmonize kaenda kinyume na necessity law ya wanasema first impression. Ameanza kwa kulalamika. Inawezekana pia moja kwa moja tunafahamu Sorry alikuwa nani ambaye anaweza kumwimbia. Inawezekana ni Sorry, inaweza ikawa iko kwa Kajala Frida Masanja, inaweza ikawa ipo kwa Sara, kwa sababu hao ni watu wote ambao walitaja kuwa kwenye mahusiano nao ya kimapenzi, au inawezekana pia akawa ni Irene, kwa maana Jacqueline Wolper, katika mazingira ambayo yanaonekana, kwa sababu hawa ndio wanawake ambao walikuwa public, ambao waliwahi kuwa kimahusiano na Harmonize mwenyewe kuthibitisha mbele ya umma kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano nao ya kimapenzi katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. So kwa hiyo kwenye mpangilio zile track listing, sidhani mwamba kama alipaswa kuanza na Sorry. Badala yake nadhani alipaswa kuweza kuanza na namna nyingine yoyote ili kuweza kutengeneza ule uhitaji wa ngoma kwenye mpangilio wa album yake yeye mwenyewe, first impression yake ambayo inaonekana kuweza kuzungumziwa zaidi kwenye album. Kivuli cha Afro East, na nimeona pia hii ni weak ama ni udhaifu mwingine ambao Harmonize ameweza kuupitia kwenye album yake. Nadhani kitaendelea kumtafuna zaidi yeye binafsi na artist wengine. Niliwahi kuandika hili huko nyuma kuwa album yoyote atakayokuja kuitoa itapimwa kwa kipimo kile kile. Ogopa sana hii kitu yani. Msanii mtu kama Darasa alitoa ngoma ya Maisha na Muziki na iliwahi kwenda viral sana ile ngoma. Lakini baada ya track zote ambazo Darasa alikuwa akija kuzitoa hapa, in fact hajawahi kuishi kwenye kile kivuli cha ngoma ya Maisha na Muziki ambayo iliwahi kupewa shavu kubwa sana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliwahi kuimba hadharani akiwa katika shughuli zake za mikutano ya hadhara wakati akihudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tano ya nchi ya Tanzania. So na kivuli cha album ya Afro East na kinaonekana pia kuweza kumtesa Jeshi kwa maana ya Konde Boy. Ogopa sana hii kitu. By sum up, still album ni kali, ila kwa anayejua muziki, wale fans fata upepo hopeful watakuja kuelewa taratibu mbele ya safari kuhusiana na unyama ambao Harmonize ameweza kuufanya kupitia kwenye album ya High School. Na binafsi naona mtaani imeanza ku make sense masikioni mwa baadhi ya wadau na hata masikioni mwangu baada ya mwendelezo wa tracks review. As I said, album hii ni package kubwa sana ambayo sio rahisi kuipitia siku moja na ukaja na ile narrow analysis, ukaja na uchambuzi yakinifu. Kuna madaraja mawili ya watu. Kuna wale ambao album ikitoka wanatafuta hit song ya hapo hapo, na kuna wale watu ambao hutumia utulivu ili kuweza kubaini ukubwa au udogo wa project in actual view, tone to tone, ngoma baada ya ngoma, content kwa content. Lakini pia unaangalia namna ambavyo mpangilio wa track uliweza kwenda sawa katika mazingira ya game ya muziki wa Bongo Flava. Personal mpaka sasa, zifuatazo ni baadhi ya ngoma ambazo naamini ni one of the best best katika album hii. I believe this call be the same most underrated project with a massively impact. Let's wait and see. Muda ni katiba bora sana wakati wote kwenye muziki. Lakini track ya kwanza Mdomo pamoja na Ibra, Turn Up, Mtaje, Why pamoja na Sako D, Influencer, Single ni baadhi ya track ambazo zimekuwa listed kutokea kwa Harmonize katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupiga mstari. In fact nimejaribu kukupitisha pia kwenye madhaifu kadhaa au weak point ambazo nimejaribu kuzitizama kwenye album ya High Schools ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, na nimeona busara pia kuweza kuichakata na hatimaye kuja kushare na wewe kupitia hapa kwenye YouTube channel. So wewe pia unao nafasi ya kuweza kuandika sehemu ya weak point, kwa maana ya madhaifu ambayo inawezekana uko umeyaona kwenye album ya High School kutokea kwa Jeshi ama Konde Boy, Unaweza ukaandika hapo kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.